Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ninashukuru kupata nafasi hii kuwajulisha na kuelekeza namna ya mfungo wetu wa siku 100 utakavyokuwa. Tumesema kwamba huu mfungo ni mfungo wa Maria. Tunasafiri na Mama Bikira Maria kwa kusali Rozari Takatifu kwa siku 100, Rozari Takatifu kwa mfululizo, kwa maana ya matendo ya mwanga, matendo ya furaha, matendo ya uchungu na matendo yote ya utukufu ya Mama Bikira Maria, kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka siku 100 zitakapotimia. Sasa nia yetu ya mfungo huu ni kusafiri na Mama Bikira Maria. Sasa kuna namna moja ama nyingine unaweza ukafanya kuhakikisha kwamba safari hii ya Maria tunayosafiri naye inatuletea matunda ya furaha, matunda ya ushindi kwa siku zote 100 tutakazosali matendo yote ya Rozari. Haimaanishi kwamba tukimaliza kusali Rozari hizi siku 100 tutaacha kusali. Hapana. Hizi siku 100 tumesema tutasali matendo yote ya Rozari, matendo ya furaha, matendo ya uchungu, matendo ya utukufu na matendo ya mwanga, yote kwa siku moja. Sasa alfajiri au asubuhi utasali matendo mawili, mchana utasali tendo moja, jioni utasali tendo lingine. Tunasali Rozari ya Fatima. Kwa hiyo kwa hizi siku zote tutakuwa tunasali. Sasa niwaelekeze namna ya kusali Rozari hii takatifu. Hii Rozari ya Kimaria tutakuwa tunaisali kwa mfumo huu. Kila tendo moja la Rozari litakuwa na nia yake maalum. Mathalani, unataka kuombea biashara yako, utachagua matendo ya furaha kusali kwa ajili ya biashara yako. Sasa hizi ni baada ya kuwa umeanza hatua ya kwanza ya kusali Rozari, pale utakapokuwa unaanza kusoma matendo, tuchukulie kwamba sasa tunasali matendo ya furaha. Unasema kwa matendo ya furaha, unasema Maria anampasha habari, malaika anampasha habari Maria kwamba atakuwa mama wa mkombozi. Baada ya kutamka hapa, utaweka nia yako sasa. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, ninaiombea biashara yangu. Alafu unaanza kusali Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Ukifika hapa utataja tena, alafu utaomba. Leseni tendo la pili, unasema Maria Mtakatifu anakwenda kumtembelea Elizabeti. Unataja ombi lako, unaliweka hapa ombi lako kwenye hii punje kubwa, kwamba kwa maombezi ya Mama Bikira Maria ninaiombea biashara yangu. Unaendelea. Ukifika hapa, kwa hiyo kila tendo moja libebe nia yako binafsi. Kwa hiyo huu ndio mfumo tutakaoenda nao, ni kumwomba Mama Maria yale ambayo tumeshindwa, yeye kwa msaada wake wa kimama atusaidie, na atakuja na majibu mengi na mazuri sana. Mtakatifu Padre Pio alisema Bikira Maria anawahi kusikia sana ukimlilia na kumwomba. Sasa sisi tumetenga hizi siku 100 za kusali hii Rozari Takatifu kuhakikisha kwamba yale ambayo tumejaribu kwa akili zetu, kwa ufahamu wetu, kwa maarifa yetu yameshindikana. Sasa hebu tumshirikishe Bikira Maria kwa siku 100.
Tumshirikishe hii safari yetu yale ambayo tunaona yamekuwa changamoto. Kwa mazingira hayo ni kwamba tutahakikisha kwamba tunamwomba Maria anatusaidia. Sasa mfungo wetu utakuwa wa mazingira haya. Hii ni nadhiri. Sasa kama ni nadhiri, maana yake ni kwamba kila siku usilale bila kusali matendo yote ya Rozari, mafumbo yote ya Rozari kila siku. Kwa hiyo ukijisikia kufunga kula chakula kwa masaa 12 ni sawa, lakini pia usipojisikia kufanya hivyo, pengine labda kwa sababu ya changamoto za kiafya, sio lazima. Lakini huu tumesema ni mfungo wa kinadhiri, kwamba kila siku iendayo kwa Mungu lazima nisali mafumbo yote ya Rozari kwa siku 100 kila siku. Kwa hiyo ni mfungo wa kinadhiri kwamba hata kama nimebanana vipi, sitaacha kusali mafumbo yote ya Rozari kwa hizi siku 100. Kwa hiyo hakikisha unasali hizi siku 100 kwa imani, na huu mfungo kila mmoja atasali kulingana na mazingira yake. Hatutakuwa tunasali pamoja kwa sababu tunafanya kazi tofauti tofauti na tuko mazingira ya kitofauti tofauti. Kwa hiyo kila mmoja ambaye yuko kwenye kundi hili atasali mafumbo yote ya Rozari kwa muda wake, lakini ahakikishe kwamba amesali haya mafumbo yote ya Rozari yameisha kwa siku moja, na siku inayofuata ni hivyo hivyo. Siku inaanza saa 6 kamili usiku. Unaweza ukaamka hiyo saa 6 ukasali mafumbo yako ya Rozari. Tarehe inapobadilika, ukaamka alfajiri ukasali, mchana ukasali, jioni ukasali. Lakini unaposali hakikisha umeweka ajenda yako. Baada ya kuyasema haya, niwaalike tujitahidi kusafiri na Maria kwa hizi siku 100, ili yale ambayo yametushinda na yale ambayo tunayatamani na yale ambayo yako kwenye mikono yetu tuyashike kwa hizi siku 100 na siku zote za maisha yetu. Tumweke Bikira Maria karibu atusaidie. Kwa hiyo mfungo wetu ijulikane kwamba ni wa kinadhiri, sio wa chakula. Lakini ukiamua kufunga chakula ni sawa, lakini huu ni mfungo wa kinadhiri kwa siku 100 kusali mafumbo yote ya Rozari kwa ajili ya mambo yetu magumu ambayo yametushika hapa na pale. Tungeweza kusema kwamba hii ni novena ya siku 100 ya Kimaria. Tuendelee kumwomba Bikira Maria. Na siku ya kesho ya tarehe 1, ajenda ya jumla itakuwa kuomba utulivu. Kwa watu wengi sana hatuna utulivu kwenye mioyo yetu, hatuna utulivu wa nafsi, tuna mawazo mengi sana. Kuanzia kesho tuombe roho ya utulivu, tutulie. Zile sauti tunazosikia zikitusumbua ndani ya mioyo yetu, zile sauti tunazozisikia za kukata tamaa. Kwa hiyo kuanzia kesho, ajenda ya jumla au maombi ya jumla ya kundi ni kila mmoja aombe roho ya utulivu wa nafsi, utulivu wa akili, utulivu wa kihisia. Utulie. Inawezekana una mahangaiko mengi sana, umepata mpaka imefikia mahali mnapata mshtuko wa moyo, umepata pressure kwa sababu ya taarifa nyingi mbaya ambazo umezisikia zinakutia hofu na mashaka. Kwa hiyo kuanzia kesho tuombe Maria atupe roho ya utulivu. Yeye alipopewa habari kwamba atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alisikitika, aliuliza, hii itakuwaje? Inawezekanaje hii? Tukichunguza tutagundua kwamba Maria alikuwa na roho ya utulivu. Kwa hiyo alitulia, akasema na iwe kwangu. Na sisi Tuige kama Maria alivyosema, tuombe roho ya utulivu, tuombe roho ya utulivu. Kwa hiyo siku ya kesho ya tarehe 1 Septemba tunaomba roho ya utulivu. Siku nzima imba, omba Mungu akupe roho ya utulivu, roho ya utulivu, roho ya utulivu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia safari njema ya mfungo wa kinadhiri wa Kimaria kwa siku 100. Maria atusaidie kuja na ushuhuda baada ya hizi siku 100 za kusali mafumbo ya Rozari Takatifu mfululizo bila kupumzika. Asanteni sana.